Ya, karibu. Naitwa Selestine the Creator na tunaendelea na pointi yetu nyingine inayofuata. Nasema achana na mambo ya kufanya vitu kuwafurahisha watu. Leo binadamu wengi leo tuna kasumba tena moja kubwa sana. Tumeng'ang'ania kufanya vile kila kitu ili uweze kuwafurahisha watu, na tunafanya vitu vingine ambavyo vinakuja kututesa katika maisha ya miaka 5, miaka 10, kwa ajili tu ya vitu ambavyo tulitaka kufanya ili tuonekane labda tuna pesa, ili tuonekane tuna uwezo, lakini ambapo sio kweli. Kwa hiyo leo nilikuwa ili tuweze kutembea katika barabara inayofaa, nilikuwa nataka niseme kitu kimoja kwamba achana na mambo ya kufanya vitu kuwafurahisha watu. Nilikuwa naangalia movie moja inaitwa The Greatest Showman. Mhusika mkuu wa ile filamu anachukua mkopo wa pesa nyingi ili aweze kwenda kumfurahisha baba mkwe, na mke wake anakataa lile jambo, anamwambia kwa nini unafanya hivyo? Babangu kama akupendi akupendi tu, na wala hutakuja kumshawishi na pesa zako hizi ambazo za mikopo. Wewe tengeneza maisha yako real, badala ya kwenda kuchukua pesa na kwenda kumfurahisha baba yangu. Na mwisho wa filamu ule jamaa anakuja anaumbuka vibaya sana, kwa sababu anakuja kuwa na madeni mengi, kila kitu kinakwenda mlama. Leo katika maisha yetu ya kawaida, watu wengi leo tupo pia hivyo kwamba tuko lazi, watu wanaenda kukopa mikopo hii ya kausha damu. Mtu anachukua mikopo ya kausha damu ili aweze kufunga labda ndoa, aweze kufanya birthday, vitu ambavyo sio muhimu. Unaweza ukachukua mkopo labda ukawekeza katika kitu fulani ambacho kitakuja kupatia pesa. Kwa mfano, mtu leo anaamua anaenda kuchukua pesa zaidi ya labda milioni 4 ili akafunge ndoa. Sikatazi watu kufunga ndoa nzuri, lakini kwa nini wewe uhangaike kutumia pesa nyingi ili kwa ajili ufunge ndoa? Maybe kwa nini usiwe mtu kama alivyofanya Magufuli? Magufuli mimi kuna kipindi alinifurahisha nilipopata story hadithi yake alivyoenda kufunga ndoa na Mama Janet. Alikuwa yeye tu na Mama Janet. Walitoka wakashikana mikono wakaenda pale St Peters pale wakafunga ndoa yao wakiwa wao wawili na pale kipindi hicho, kwa sababu bado alikuwa bado hajapata hizo pesa za kufanya. Lakini kama wewe una pesa zako nyingi, funga ndoa yako na huyo kidawa wako, ndoa nzuri tu kama una pesa yako, lakini usiende ukakopa pesa alafu ukaenda kufungia ndoa. Au leo kuna watu ambao wanaazima pesa ili wakaweke heshima ba. Unakuja siku unasikia amekuja ameingiliwa ndani mwake, amefanya nini, watu wanakamata kila kitu. Baadaye unauliza pesa alienda kula bata rafiki zake, au pesa alifanyia birthday. Kwa hiyo unakuja unajikuta watu wengi wanapoteza momentum au wanapata aibu, wanaaibika, wanajikuta wanakuwa kwenye mawazo kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo kuja lengo lilikuwa ni kuwafurahisha watu, lengo ni kuonyesha mimi kwamba mimi nina maisha fulani, lakini bado anayo maisha. Kwa leo unataka kutembea barabara inayofaa, achana na mambo ya kufanya vitu kuwafurahisha watu. Utaweza kumfurahisha binadamu. Huyo binadamu unayemfurahisha leo, kesho atakucheka, kesho atakusema. Utapokuwa umeishiwa huna chochote, utapokuwa vitu vyako vinakuja au nyumba yako inauzwa, yeye atacheka. Anasema huyu si alifanya 1 2 3, mwache akipate. Kwa hiyo hao ndio binadamu. Kwa hiyo tufanye vile vitu, tuanze kuwa makini katika vitu ambavyo tunafanya. Leo tuamue basi kuachana na vile vitu vyote kufanya ili kuweza kuwafurahisha watu. Sio mbaya kuwafurahisha watu, lakini wafurahisha watu wakati umepata labda una pesa ambazo unajua kabisa hapa nina pesa nyingi, kwani nisifanye sherehe nikafurahia na ndugu zangu? Ndio mambo jinsi yalivyo, lakini usiende kukopa pesa ukasema naenda kufanya birthday, si birthday ya milioni ama sio ya nini, sio unaenda kufunga ndoa ya kifahari, alafu baadaye unaanza kuishi maisha ya huzuni, mawazo na nini. Achana nayo mambo. Naitwa Selestine the Creator.